Na kwa sababu ya mawazo yako ambayo umeilimit. Sasa we imagine wewe ni mama, umeajiri wafanyikazi wawili, watatu, wanne, mmoja. Sasa wewe ni mzee, una wafanyikazi wako, mfanyikazi wako ndio anakufanyianga kazi, sadaka yake ni 100 kwa madhabahu, yako ni 100 kwa madhabahu. Unataka kusema utamcontrol huyo mfanyikazi? Spiritually hauna uwezo kwake, indeed ana uwezo kwako. Na ndio sababu wengi wenu wakati mfanyikazi anakuondokea kazi inaisha, maana aliyekuwa na control hiyo kazi ni mfanyikazi, si wewe. Utajipata hiyo nyumba haina stamina, itabidi utegemee sana huyo house manager. Akitingiza kidogo hivi, inabidi kabisa unasikia umelalamika, maana stamina ya kiroho haiko na wewe, iko na huyo mfanyikazi. Hii ya kupenda ndiyo inakuanga pia trouble kwenu. Sasa unajipata level yako na ule mfanyikazi umemweka, mko nyote same level kiroho na physically, ijapokuwa cheo ni tofauti, lakini kiroho ana nguvu kukuliko. Hapa ndipo wasichana wa nyumba wakageuza marriage ya mtu, akaelewa kwa sababu ya utumishi ulio bora. Ni nyinyi wenye mumeolewa sometimes ndio mnakuanga wagumu. Unaangalia mzee ndiye amefika, you don't care. Unatoka huko na maugali zako, unamsukumia, unamwambia my dear, ndio chakula, endelea. Mama Mwangi, habari ya leo? Hey. Ni nini sasa? Sasa umeniwekea chakula. What the next thing now? Unajua kama ni mimi ndaondoka nikuachie chakula zako. It's true. Fika point ambapo mzee amefika, have time with your man, have time with your wife. Aya baby, how are you? I'm fine. Umeingia? E, nimeingia. Umeshinda vipi? Nimeshinda vizuri. Oh, karibu chakula please. Karibu food. Leo tuko na juice. Can I serve you juice? Yes. Unafungua, unachukua glass, unaweka, unamwambia karibu baby. Si ujaze mpaka imwagike kwa meza. Kisha hii uifunike, na si ufunike ukaze, imsumbue kufunika. Fungua, uweke. Kisha umwambie my dear, welcome babe. Huyo mwanaume kama ataondoka siku nyingine akuache, njoo niulize. Amekupatia shilingi 50, mwambie babe, nashukuru Mungu maana at least leo hatutalala njaa, tuko na 50. Mungu akubariki na kuombea uko unaenda, Mungu akuzidishe, akupe neema, akupe kibali. Kama jana uliunda 50, leo ukaunde 200. Kesho utasikia anakuachia 150. Mwambie wow dear, leo kwani Mungu alikubariki jana? Anakuambia jana tulimuona Mungu na ninashukuru Mungu. Mwambie haki baby, thank you so much. Leo haki Mungu ametukumbuka. Unapoenda Mungu akubariki. Kesho ingine anakupa 200, unamwambia lelele, ni promotion kweli. Mwambie wacha niweke mikono yangu kwa kichwa chako babe. Si ndio? Mwambie okay, uwezi basi kumwekelea, mwambie dear, wacha tukubaliane, usiende hivyo please. Shika hii mikono. Mnashikana mikono, you pray. Mtu wa Mungu utajipata kuna siku amekuachia 500. Akikuachia 500 usipokee kama mlingoti ya stima. Mwambie babe, I'm very much grateful. Hata ukienda chini si sawa. I'm grateful babe. Hiyo siku ingine watakuachia ATM, enda uka withdraw pesa. Wacha wewe mpaka leo ujue ATM ya mzee, maana unaipokeanga kama wewe ndio mwenyewe. Na ni tu ndio umeleta. Ni 500 tu peke yake ndio umeleta kwa hii nyumba. Wewe kuna mule ambaye akiona 500 anasikia kama ameona gold. Wewe hutaki, utasikia mzee ameanza kuondokea tumbo. Anakuachia chakula zako. Wanaume haondokangi once. Mwanaume kwanza anaondoanga tumbo kwako. Unapika chakula, ukijua mwanaume ameanza kuondoka, haondokangi once, akupigia alamu kwa anga. Ukina mama, they don't raise alarm ati anaenda. Kile huwa anafanya anapunguzanga tumbo yake kwako. Utasikia amekuja kila siku, lakini ukipika chakula alikuwa anakula kilo nusu, Ama wako anatandika kilo 2, hata kama ni kilo 5, pika akule ashibe. Ukiona anaanza kuuma, alikuwa anakula nusu, sasa anakula quarter. Within quarter unasikia hata hiyo ingine haimaliziki. Unaweka chakula unasikia anashika ni kama iko na hizi mamboga leo. Kwani umepiga mamboga gani leo? Hizi hizi mamboga. Mama Mwangi, kwani leo hujaweka chumvi kwa hii mamboga? Uanze kujua mzee ameanza kukata rada. Rada. Hiyo ladha, hiyo utamu wa hiyo chakula alikuwa anasikia. Maana kabla hajahisi utamu wa chakula ya kukula, lazima ahisi presence yako. My dear brothers, kabla mke wako hajahisi punch ya chochote kwako, lazima ahisi uwepo wa mzee kwa nyumba. Akihisi uwepo wa mzee kwa nyumba, hawezi toka. The only thing itamfanya atoke ni wakati anapoteza essence ya mwanaume. Ukifika kwa nyumba anaona kama mnatoshana. Maana umefika hivyo, uko bure hivyo, umesimama hivyo, kwa nyumba hakuna kitu, na wewe pia umekuja huna hivyo. Sasa ukifika kwa nyumba heshima itaanza kupunguka. That is why ndugu zangu wanaume, I shall pray for you. I shall pray for you. Hata kama utajipata haujapata ile ulikuwa unatarajia, usikate tamaa. Nunua cabbage moja, mwambie ndugu hapo, nipe moja, si mbele ya mama, no, nipe moja, nisiende mikono hivyo, kama kwa nyumba nilitoka asubuhi tena nirudi hivyo. Mtu wa Mungu, nimejifundisha, nikiona kabisa sijaweza kufanya chochote, nitanunua lollipop kwa duka niende nayo nyumbani. Baby, mambo, kuna sweet anakwambia na wewe kweli hivyo tu, umemaliza story. Utakula, utakunywa, na hata ukienda kule bado nyama Mungu atakupa tu. Bwana asifiwe. Kiukia mtu mwambie tunza ndoa yako. Mwambie tunza ndoa yako. Ni mtu wa kiume mwambie tunza mke wako. Ni mtu wa kike mwambie tunza mume wako. Haujaelewa mwambie jitunze ili upate mume au mke anayekufaa. Hata kama hataki kuongea, najua hataki na hataki, mwambie hivyo tu, mwambie jitunze ili upate mume au mke. Hapo niko peke yangu. Kanisa mmejaa. It's true. Nisikilize, ukifanya makosa kwenye ndoa, 70% ya maisha yako itakuhangaisha sana. Ukikosea katika kuoa, ukosee tu katika maamuzi ya ndoa, 70% ya maisha yako iko kwa trouble. Lakini ukimanage kuoa the right lady, the right wife, umepitanga mtihani ya maisha 70%, 30% ndio utakuwa unaunganisha mambo tu. Mtasikia anytime mnashikana mikono, upenyo ni pesa, amsumbuki. Msitoke kwa nyumba kama mmekwaruzana. Mzee, hata kama umejam hiyo siku, ukisikia unataka kuenda job, mwambie babe, kuja. Saa hizo amefura taki, mwambie dear, I'm sorry please. Hiyo ya tumewacha usiku, tunaanza mambo mapya ama nini? Nikosa. Yeah. Mwambie hiyo ya usiku kwanza, weka kando, tuanze mapya. Namba 2, mlikuwa mmejambishana kwa simu, msifungue mlango ya bedroom kama bado kila mtu amekaa kama bob, bob. Usikubali jua litoke huko lifike huko kama bado umekasirika. Learn to be quick to forgive. Be quick to seek peace. Amen. Amen. Kuwa mwepesi kutafuta amani. Hata kama kweli kabisa umekosewa, especially sisi wanaume tunakuanga sometimes ni kabisa ni wewe umekosea, lakini hutaki kusema I'm sorry, unataka mama aseme pole. Hata si nisikilize, hata ni mama amekukosea brother, lakini for the sake of being in good harmony, in peace, mwambie babe, mi leo ninaona kabisa ni umenikosea. Ukiona anajama anakwambia si mimi nimekosa, ni wewe umenikosea, na ni wewe umenikosea. Mwambie nashukuru, pole kabisa, naomba hivi sitarudia makosa, naomba unisamehe. Ukiona ameteta sana, usisimame kidogo, nenda kwanza kwa duka, ama nenda njoo kanisani utulie kidogo.
Patie break ya ku breathe in and out. Unajua hapo sasa, kama ingekuwa ni church ningekwambia mwambie breathe in out, breathe in out. Haya, mara ya tatu, kaa tayari, breathe in, hiyo itatoka. Lakini sasa wewe nyumbani haiwezi kutoka, haiwezi. Sasa unatoka kidogo ili umpatie break, aanze ku breathe in, aimbe kidogo, aoshe vyombo kidogo. Sasa ukirudi unarudi na angle ingine, haurudi ukiwa sasa na unataka kujitetea. Hapana, unarudi ukiwa tayari kutafuta kitu kinaitwa reconciliation. She is your wife, he is your husband. Make sure you find reconciliation. Amen. Inakuwa ni nzuri. So